Mtu anakupenda, mpende. Commit to your relationships. Age ain't nothing but a number.
Age is not anything but a number.
Yeah.
Yes, your desire.
Age ain't anything but a number, guys. That is Esther Muchira. Now, guys, I have to come in here so that we can see Kenyans reaction, cause yo guys, yani wa Kenya, yani wamereact because of one video Esther Muchira alipost akiwa na bwanake Guardian Angel, wakikiss in public, na hiyo kitu imeudhi watu sana. And let me tell you guys, watu wenye hawajui Guardian Angel and Esther Muchira, Guardian Angel, he is a Kenyan gospel artist na ni msanii mkubwa sana hapa Kenya, watu wengi sana wanampenda. And Esther Muchira, she is the wife to Guardian Angel. And guys, hii relationship watu wengi sana wamekuwa like wakikataa, like watu wengi they are not happy in this relationship. Why? Because Esther Muchira, she is way way older, yani ni mzee sana kuliko Guardian Angel, na watu huwa sana wanasinywa na hiyo kitu wakiangalia Guardian Angel as a star, yani ni star mkubwa hapa Kenya, na ni star mwenye amefuatwa na wasichana wengi sana especially in social media. And watu wengi wanajiulizanga ni nini aliona kwa Esther Muchira. Guys, Esther Muchira saa hizi ako karibu 60 years old, ha? Na Guardian Angel ako 30s, so wameachana na miaka mingi sana and hiyo kitu imekuwa ikisinya sana wa Kenya, especially hawa wasichana wadogo wadogo, hiyo kitu imewasinya sana. Wanasema bona aliona Esther Muchira, haizi ona wasichana rika yake, ni nini anapata kwake? Ni mtu mwenye ako na pesa, si ati ni pesa anaangalia kwa Esther. You know, Esther ako sawa, ako sawa, yani ye Esther hakuangalia pesa kwa Guardian Angel, and I don't think Guardian Angel aliangalia pesa kwa Esther, cause you know Guardian Angel ni msanii mkubwa hapa Kenya, ni mtu ako na pesa zake. But for me I always think it's rough. Guys, I'm here so that we can see Kenyan reaction. Acheni kwanza tuone reaction ya Wakenya kwa hiyo video yenye Esther anasema age is nothing but a number. So acheni tusikie. Kuna mmoja hapa anasema, so Esther Muchira is older than my mother by 10 years and I'm 28 years. Wa aya, mwingine anasema na kijana amenyamaza hapo kama mfungo. Yani ati amenyamaza pale, yani mfungo, yani ni kama buzi ama kondoo. Aha, mwingine hapa anasema rishwa Mungu, I have only one son, naomba asiwahi jipata na tabia za kuoa rika langu. Anasema kijana wake asiwahi jipata in a situation anaoa rika ya mamake. That means Esther Muchira ni kama mama ya Guardian Angel. Alafu kuna mwingine hapa anasema na kuombea hao vijana wako waje kuoa vishosho kama wewe, ndio ujue mama Guardian Angel ana feel aje. Unasikia? Kuna mwingine pia anasema lakini huyu naye ni mzee hata haedangi hapatangi periods. Wanasema Esther ni mzee sana hata periods hapatangi. And guys, remember Esther Muchira na Guardian Angel hawana watoto pamoja, but Esther Muchira ako na watoto wakubwa sana and hawana mtoto na Guardian Angel pamoja. Mwingine anasema I'm a mother of boys and I would not wish this for my boys. Aha. Mwingine anasema huyo shosh anabo, meno imeanza kung'ooka, macho iko ndani, magoti imekataa. Oh my God. Msijifanye hamjaona eyebrows. Ah, anasema msijifanye. Mwingine anasema msijifanye mjaona eyebrows. Mwingine anasema mama boys praying for their boys gather here. Wamama wenye mnaombea vijana wenu kujeni hapa. Mwingine anasema aki ni kazee lakini ni sawa tu. Age is known anything but a number. Umemaliza uzazi furin your Luhya boy. Ah, anasema ashamaliza mambo ya kuzaa saa hizi ana full Guardian Angel. How do you relate with your mother-in-law now that you are here, you are her age mate? Una relate aje na mother-in-law wako cause you are age mate? Aha. She already have children while Guardian Angel has none. Aha, mnasikia? Only time will tell. Then Guardian Angel will start Graving for his own children. I leave this comment here. Huyu anasema mimi naacha hii comment hapa, naiacha hapa hapa cause nitarudi tu. Mwingine anasema halafu mimi bado sijui what to do with proposal of 5 year difference. Huyu ako hapa na hajui atafanya nini na mtu mwenye anamproposia na wameachana na miaka 5. Mwingine hapa anasema mimi nikipata yule ananipea pesa. Hehehe, very nice. Age is just a number. Huyu ni mwanaume anasema akipata, but just know that Guardian Angel hayuko pale juu ya pesa ya Esther. Guardian Angel ni mtu ako na pesa zake mingi sana, and the same thing to Esther Muchira. Just know that Esther amekuwa akiwork na NGO for 30 good years. 30 good years Esther amekuwa akifanya na NGO. Na guys, mnajua NGO, I think ni it's the, yani ndio tunaita aje, si kampuni but organization yenye inalipa vizuri sana wafanyikazi wake in hapa Kenya. One of the organizations zenye zinalipa Wakenya vizuri hapa Kenya. Mwingine anasema heri mwanaume akuwe mzee kuliko wife juu wanawake, mwanamke anaweza zaa lakini wife akiwa mkubwa sahau mtoto. Aha. Si uzae mama, kijana wa wenyewe atakufa bila hata katoi kamoja. Oye. Oi, anasema huyu kijana atakufa bana bila mtoto hata mmoja. Mwingine anasema huyu mwanamke anaboo sana. Oh my God. But guys, acheni niwaambie, yani kitu moja I have to say, yani huyu Esther ni msichana mwenye aliumbwa akaubika. Yani Mungu alimuumba bila haraka. Yani huyu msichana nakwambia ako na shape. Tako naro. Tako naro. Huyu mwanamke ako na shape yake iko sawa. Aha, uso inakataa. Mwingine anasema uso yake inakataa. Acha nikuje na wangu wa 74 si mtasema age is just a number. Ati bora isikue mzungu mzee, ati bora asikuwe ni mzungu mzee. Alafu Israelite amenyamaza hapo kando. Haki, Firao, please release this Israelites aende amsifu Mungu huko kwao. Oh my God, oh my God. I have a son. I would never wish this for him. Guardian hujipa moyo. The woman is in love but the man nah. Look, he is not even concentrating and it is always like that. Oh my God, oh my God. But acheni tuongee tu ukweli. Guardian anapenda huyu mwanamke. Kama hangekuwa anampenda, hangekuwa na yeye, cause he's not there because of money. Ako pale juu ya upendo. Ako angekuwa shamuacha guys. Na wanaume wengi tumeona in that situation. Na mwingine anasema but mimi huona huyu mama kuna kitu alimfanyia Guardian Angel. I mean Guardian is not in his right sense. Na ai, mtu anatunga nyimbo hivyo, mtu anaachilia mangoma hivyo, do you think he's not okay? Guardian is okay kabisa. The way people are playing here for their boys child, especially akina mothers, ensure to you aren't dating mbaba for now juu these things might fall up. Hata wewe usidate mbaba, kama unaombea mtoto wako usidate mbaba, date your age. It's painful. Hapa kuna mwanaume anasema it's painful to those mothers who have boy child, they know the pain. Aha. Don't fool our boy. Hakuna 60 and 30 hiyo mtu wako anaweza oh my God. Kuna mwingine hapa anasema unadanganya watoto aki. Anamwambia Esther anadanganya watoto. How can you explain she is your rib na amekuzidi miaka? Anyway, let's say love wins. Unaweza sema aje is your rib na amekuzidi miaka? Very true, but wewe ushamaliza uzazi. How about mwenzako? Oh my God. Oh my goodness. See guys, nawaambia I agree, but 34 to 54 the difference is a no. Yeah, ni miaka mingi sana. Nawaambia saizi Esther anaenda kugonga 60. Anaenda kugonga 60. So guys, that is hiyo ilikuwa interview yao pale Hot 96. Na guys, mimi
Ukipata mtu anakupenda, mpende.
nilikuwa nataka tuone kuna ile video yenye Esther alikuwa,
Commit to your relationships. It ain't
kuna ile interview yenye Esther nini, kuna video yenye Inajitanga seven what? Heavens, heaven, inajiita Heaven 7 ama Heaven what? Ile nini yao Heaven 7, I think kitu kama hiyo. Nani Heaven 7 mean 7 heaven mean, eh? Nani Esther Muchila alikuwa na ana nini anamkiss Guardian Angel na watu wa react sana kwa hii video. So guys, acheni twende moja kwa moja kwa comment section. So this is it here. Hiyo kiss jamani, acheni turudie. Acheni turudie. Na tusipewe nini? Tusipewe copyright. Tusipewe copyright. So guys, acheni tuone reactions za watu because you know in this comment section people are bitter. Aha, hiyo kiss gani unagongesha mdomo kama visu za butchery? Oh my God. Hey, people are so bitter. People are so bitter. Hey, kuna mwingine anasema shosh, wacha ujinga. Hii kiss inaitwaje? Watu wanachomoa lips hivyo. Hey, hey. Who else amerudia kama mara 50? Mi nimerudia. You know, it's beautiful to see someone hata kama uko mzee anakupenda. Mwingine anasema there are things you aren't supposed to do in public even if it's love. Kwendeni huko. Ai, kwani kukiss ni nini? Kwani kukiss ni nini? Acheni wa kiss. I love this couple. Esther is more adorable than most under that is sure. Na Guardian Angel ndio anajua kitu yenye anapatanga. Maybe ile miuno yenye anapatanga pale kwa Esther, watu wangu, watu watatu hawawezi pata. Maybe huwa anamtingizia ketu mpaka anamwaga yote. The best thing is such relationship ni eti hata ukimkosea atakuelewa tu kama mzazi. Atakuelewa tu kama mzazi. Wenye wanauliza hiyo kiss inaitwaje? It is called Mirori style. Mirori style. Oh my God. Mama wa 54 years bado hunyesha ama anachezwa. Lips ya Guardian iko level ingine, hiyo nimekataa. Watu mpaka wanaona mambo ya lips wanajua kama ni real or it's not real. Mungu wa biguni, lips lipisha kisasa. Oh my God, oh my God. Aha, as a mother of boy child, my heart is crying. Ameweka emoji hapo za kulia, anasema roho yake yani inauma, inauma. Anasema mefi mefi mafi mafi mushkra. Aki ule amesema wanakaa ni kama wanakunywa uji moto, biguni hakuna. Aha. Oh my God. Yeah, so that is it guys. Watu wametoa hisia tofauti tofauti, kila mtu anasema Esther ni mzee sana na ana waste time ya Guardian Angel. Watu wanauliza mtoto, je, mtoto ni lini? Yeah. And let me tell you guys, Guardian Angel, kuna watu sana, kuna time watu sana walikuwa wanauliza mambo ya mtoto and Guardian Angel alijibu akasema yeye for now hataki mtoto. Si for now, alisema mimi sitaki mtoto, tayari niko na watoto. Tayari ako na watoto and he loves them as his own, na hakuna kitu ingine mtamwambia. Yeah, so that is it. And guys, kupata mtoto ni vizuri, but always remember your happiness matters in this world. Watu wengine happiness yao iko kwa watoto, watu wengine happiness yao iko kwa pombe, watu wengine happiness yao iko kwa vitu tofauti tofauti. Watu wengine ni kununua properties, of which hizo properties ni mzuri, but zingine hata mtu atakufa na uziache huku. Watu wengine their happiness, kuna watu wenye wanasikianga nisipofanya hii kitu siwezi ishi. Kwa hivyo happiness zetu ni tofauti tofauti. And guys, Guardian Angel happiness is in Esther Muchira, so let's respect that. Kama watakuja kuachana, tuko tu hapa sisi wabea, tutakuja tu na tuongelee tuseme tulisema wataachana tu ndio hao wameachana. But let me tell you, for now let's be happy for them. Acheni tusikuwe na ile chuki like yani watu right, left and center wanabully Esther Muchira. Let her be happy. Maybe she have gone through a lot na Mungu akaona acha mbariki na Guardian Angel. You know, they are living their life, they are happy. Wanafurahia maisha, wana enjoy, let them enjoy.
Yeah, so that is it, guys. Nawapenda sana. Share my videos, like and comment. Nawapenda sana. Acheni tuendelee kupiga udaku cause guys, niliwaambia kwa hii dunia bila udaku, Bila udaku miaka mingi huwezi iona, lakini kama we ni mdaku, anakwambia miaka unapata. Si ile tulikuwa tunasema kucheka ati nini. Siku hizi kuwa mdaku, ukisha kuwa mdaku ni hivyo, miaka inaongezeka, unakuwa stress free cause kitu ya kwanza unaamkanga kuangalia what is trending. Unanga stress za sijui jirani alisema nini nini, unaamkanga kusema kuangalia what is trending. Yani ukishaona kitu yenye ina trend, sasa wewe ni kuona na kutoa hisia zako na kufurahisha maisha. Ukishamaliza hiyo, unatafuta what next. So guys, nawapenda sana. See you in the next video. Subscribe, share my videos and acheni tu tuendelee na hii safari ya udaku. You know, it's the best thing I love. Yeah, mimi napenda udaku, you know, it keeps me moving. So guys, nawapenda sana. Bye bye.